Huku Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni, vijana katika kaunti ya Mombasa wamepata fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Akizungumza na wanahabari katika maadhimisho hayo katika ukumbi wa Tononoka, mkurugenzi mkuu wa Pwani Youth Network Alfred Asigo ametoa wito kwa vijana kuwa wabunifu wa ajira ili kujikuza kiuchumi na vilevile kuwapa vijana wengine ajira. Wakati huo, Asigo ametoa wito kwa vijana kuwa na maono endelevu katika miradi yao ili iweze kuwasaidia na vilevile kusaidia jamii.
So siku ya leo kama vijana tumejumuika tuweze kuongea na serikali yetu ya kaunti na serikali yetu kuu kupitia kwa wizara ya youth, na pia kuweza kuwaelezea matamanio yetu kama vijana tungetaka vipi. Sisi kama shirika la Pwani pia tumeleta leo na tija ya kuweza kushowcase kazi yetu ambapo ni under the Waste to Work, ambapo tunajaribu kucreate kazi kupitia kwa taka ili vijana waweze kupata mapato na pia tuweze kupunguza masuala ya taka katika kaunti yetu ya Mombasa na eneo letu la Pwani kwa ujumla. Na ningependa kuurge vijana kuwa ikiwa watatumia skills zao, innovation zao, basi wataweza kucreate kazi si kwao tu bali kwa vijana wengine. Sote tunajua kuwa Kenya ilitoka katika nchi ambazo ziko chini kifedha na saizi tuko middle income country, so inamaanisha kuwa lazima tujitayarishe kuwa fedha zitapungua katika nchi yetu kwa ujumla.
Asigo aidha ametoa wito kwa serikali kuwa na mbinu za kuendeleza miradi kwa vijana, hususan ile inayoanzishwa na wahisani mbalimbali.
But kitu cha pili ni kuwa ningependa kusema kuwa ni muhimu ikiwa tuna create hizi project tuweze kuzicreate na sustainability plan. Na sustainability plan ni jinsi gani hizi miradi zitaweza ku bring in income ya kusaidia, ya kujisaidia na kuhakikisha pia ina sustain hizo project beyond ile donor money ambayo itakuwa imepeana.
Hawa hapa baadhi ya vijana wanaendeleza miradi ya kutumia taka ili kubuni bidhaa mbalimbali katika shirika la Pwani Youth Network. Louis Kayanje, Clinton Ndege na Judith Obado ni miongoni mwa vijana katika shirika hilo.
Tunatoa decorations kwa taka. Hizi zenye unaona hapa hivi ni plastics. So tunaenda tunanunua plastics in small scale, alafu tunakuja tunatafuta youth, wale watoto wadogo wa communities, tunawafunza, tunawapatia skills ili wakaweze come up na vitu kama hizi. Huu mradi umenifaidisha sana mimi kama youth.
Vijana wameanza kuvumbua vitu kama hivi ambavyo mnaviona leo, na wamekuja kuonesha katika siku hii ya kuadhimisha sikukuu ya kusherehekea vijana. Nasi pia kama shirika tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano na jamii na serikali ili kuziba hilo pengo ambalo limetokea la ukosefu wa ajira, na tumekuwa tukiwahusisha katika trainings, entrepreneurship skills training. Tunawafundisha jinsi wanaweza wakatumia talanta yao ili kupata kujinufaidisha na kupata fedha na kuimarisha maisha yao.
Na ningependa kuurge vijana kuwa ikiwa mnafanya kitu, ekeni nia, ekeni matumaini na muweke pia mawazo yenu yote pamoja ili mujenge kitu ambacho kitakuwa na maendeleo kwenu na kwa jamii kwa ujumla.
And I'm so excited to be here as an individual and as an organization because this is an opportunity for us to showcase and also share out our inputs with the county government and how we would want them to chip in into the youth matters also. So
Ali Vincent, Benvin TV.